Evening watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mmekuwa na siku njema mahali popote mmekuwa mkinitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya. Watazamaji, kuna maandamano ambayo yanaendelea kushuhudiwa sasa hivi kule Kiambu County, kwenye barabara ya Thika Super Highway karibu na shule ya Mang'u High School. Watazamaji, inasemekana ya kwamba wananchi wamefunga barabara kutatiza shughuli za usafiri, wamewasha moto pale katikati ya ile barabara ya Thika Super Highway. Na watazamaji, habari ambazo tunazipata zinasema ya kwamba Wakenya wameamua kuandamana baada ya kutekwa nyara kwa mbunge wa Juja kutoka kule Kiambu County, George Koimburi, ambaye alitekwa nyara hapo jana baada ya kutoka kanisani, na hatimaye siku ya leo asubuhi tulipata ripoti ya kwamba amepatikana akiwa hali mahututi, hajiwezi na ametupwa kwenye shamba la kahawa kule Kiambu County. Traffic disrupted along Thika Road after bonfires were lit at two key junctions near the entrance to Mang'u High School at Ndarugo and the Witeithie Highway access point. Witnesses said the fires were lit in solidarity with Juja MP George Koimburi, who is currently hospitalized after an alleged abduction and assault by unknown attackers. Former Deputy President Rigathi Gachagua has claimed Koimburi was tortured and poisoned with chemicals that have paralyzed his vocal cords, adding that the MP suffered soft tissue injuries during his 18-hour disappearance as he was targeted by professionals allegedly acting on orders from senior state officials. Huo ndio ujumbe ambao tunaupata kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Cyprian Nyakundi. Amezichapisha hizi habari pale kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Na watazamaji wangu, sasa hivi huyu mbunge George Koimburi anaendelea kupokea matibabu kule jijini Nairobi, ambapo aliyekuwa naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua amefika pale siku ya leo na kuhakikisha kwamba yupo salama, ingawaje bado hajaweza kurudi katika hali yake ya kawaida, lakini madaktari wamemhakikishia Rigathi Gachagua ya kwamba mambo yatakuwa sawa wakati huyu mbunge anaendelea kupokea matibabu. Na Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo ameikashifu serikali ya Kenya Kwanza kwa vile ambavyo huyu mbunge George Koimburi alitekwa nyara na hatimaye akapigwa, akaumizwa, pengine akapewa sumu, akapewa madawa ambayo ni mabaya yakaudhuru mwili wake. Kabla sijaendelea zaidi, watazamaji wangu, nataka niwapatie fursa muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Rigathi Gachagua akizungumza siku ya leo na akiionya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe, na kuomba mtazamaji ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
He had a serious engagement with his constituents. In fact, I had the opportunity to address those people through the phone. And after he left the ceremony, he was accosted by officers from the DCI who chased him, and he was able to escape using a motorbike with the help of the local constituents. His vehicle was impounded and his driver was arrested. That vehicle is still in the hands of the DCI. And on Sunday, when he was in church, immediately after the service, two undercover agents of a killer squad that has been put in place to deal with elected leaders who are not supportive of William Ruto abducted him in full glare of the church members, and in the process almost harmed his wife. It is not known where he was taken to, but after a serious search early this morning, he was found in a coffee plantation in Kibichoi, that is in the Githunguri constituency, badly beaten and in very serious condition. He He was taken to a hospital for first aid and later brought here where he was admitted. And I've just seen him and I've talked to the doctors, and they have confirmed that the Honorable George Koimburi was tortured by professionals. He has serious soft tissue injuries. This is torture normally done by professionals. He has lost his voice, and the doctors are working round the clock to restore his vocal cords. And the Honorable Koimburi has been able to communicate through writing because he is not able to speak, that some chemical was administered through inhalation, and the doctors have told us that preliminary investigations confirm that that chemical has interfered with his vocal cords. The doctors have assured us they are doing everything within their power to make sure that he is out of danger. They have taken blood and urine samples to private laboratories, different ones, so that they can establish what could have happened in matters poisoning. You remember last weekend I said that a special squad had been set aside, and now we have confirmation that President William Ruto, CS for Interior Kipchumba Murkomen, and the Deputy Inspector General, Mr. Eliud Lagat, all from the Kalenjin community, have put up a squad to deal with leaders who are opposed to this regime. The Honorable Kipchumba Murkomen has sent a message to us through Common Friends that his appointment to the Ministry of Interior is to make sure that William Ruto is re-elected as president and to deal with anybody who can stop that objective. Officers from the National Police Service has confirmed to us that a special squad of 20 police officers from the Nandi sub-ethnic community are the ones behind the abduction of George Koimburi, and they are the ones that were deployed in Kakamega to target the Honorable John Methu and Karungo wa Thang'wa specifically. There were about 300 police officers who were deployed in Kakamega, but 20 police officers from the Nandi sub-ethnic community under the direct command of the Deputy Inspector General, Eliud Lagat, and reporting to Kipchumba Murkomen and William Ruto, had been assigned to harm the senator for Nyandarua and the senator for Kiambu because of their vocal stand against this regime. Let me say that I want to appeal to the international community to rescue this country. William Ruto has become a very vengeful dictator, and his activities are similar to the one by Dr. Idi Amin Dada and Mobutu Sese Seko. And the level
Watazamaji, huku hali ya wasiwasi ikiendelea kushuhudiwa kule Thika, bado serikali haijapeana ripoti rasmi kuhusiana na kupotea kwa huyu mbunge na ni nani ambao walihusika kwa kumteka nyara na hatimaye kumuumiza, kumwacha wamemtupa katika shamba la kahawa kule Kiambu County. Acha tuendelee kusubiri watazamaji wangu, ni hatua gani ambayo itachukuliwa na serikali ya William Samoei Ruto kukomesha visa kama hivi vya abduction visije vikaendelea kushuhudiwa ndani ya utawala wa serikali ya Kenya Kwanza. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini nawakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, na kwamba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posta ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.